Alexander TV for professional update.
Kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe KI for jina. Leo kama unavyoona tuko Malaloni. Tunakuja kufanyia service kaburi ya mwanetu. Kwa majina tutakwenda kuwafahamu hapo baadaye tukipiga mastori na baba yake ya mtoto wetu ambaye alituacha, ilikuwa ni mwaka 2019. Majina yake tutakwenda kuwatambua baadaye, ila hapa niko na babu yake na mtoto. Shikamoo babu.
Marhaba.
Endeleaje?
Safi kabisa.
Kwanza tunaona mpo mazingira haya ya Malaloni, mna ujumbe gani kwetu?
Sisi ujumbe wetu ni kwamba tumewahitaji kwanza, tumewafurahia kwa jinsi mmekuja. Kwa muda ambaye tulifika hapa tulikuwa nafikiria kwamba hamtafika tena, lakini alhamdulillah mmefika na tunashukuru.
Okay. Picha ya kuwaona mpo mazingira ya Malaloni, kuna kitu gani hapa?
Hapa tunakuja kukarabati kaburi ya mjukuu wangu ambaye alifariki mwaka 2019.
Okay.
Ndio tunakuja kuikarabati ili tuiweke sawa. Unajua binadamu kama hauna sehemu ya kukumbukia kitu ambacho ulikuwa nacho, kwa sababu sisi hapa ni wapita njia tu, ni wakimbizi, na haya makaburi yatabaki kwa sababu ukimbizi utaisha, utakuwa na kipindi cha mwisho wake. Sasa labda tunaweza tukapata na nafasi ya kufika tena Tanzania, ukapata nafasi ya kuja kuangalia wapi niliyemwacha ule mjukuu wangu au mtoto wangu. Sasa mara nyingi watu wengi wanaona tu ni mzee ndo anatakiwa kujengewa kaburi, aiza mama yake ya mtu ndo anatakiwa kujengewa kaburi, lakini kwa vijana na wakina dada ambao bado ni wachanga, wana miaka 13, 14, 15, sioni kama kuna wale ambao wanawashughulikia sana kwa kuwajengea kaburi za kumbukumbu, na hasa watoto wadogo.
Okay.
Sasa wale wachanga wanasaulika kabisa. Utakuja kuona kaburi zote hizi ni za wakubwa tu mtupu na wazee. Eti nimjengee baba yangu, nimjengee mama yangu, unasahau hata mtoto ambaye umemzaa kwa sababu ni mchanga tu, unamsahau. Na wakati ni kiumbe sawasawa na ule babu na sawasawa na ule mama. Ndio, na ndio sababu sisi tumeenda tukakaa chini na tukajifunza, tukaona kwamba ni muhimu tulifanya hilo kwa huyu mtoto.
Okay.
Na ni kaburi mbili, tumeanza moja lakini na ya pili tutaifanya. Hii ni ya mtoto wa kijana wangu ambaye anaitwa Bechu, kwa jina maarufu anaitwa Kongole.
Okay.
Ndio.
Labda tungependa tufahamu mtoto alikuwa na umri gani?
Alikuwa na mwaka mmoja hivi na miezi karibuni 8 hivi.
Okay. Alikuwa
Anakimbilia kwenye miaka 2 hivi.
Alikuwa jinsia gani?
Jinsia ya kiume. Alikuwa mwanaume.
Labda watu wangependa kuelewa ni kipi hasa kilichosababisha umauti.
Mtoto ameumwa na ilikuwa ni homa kali tu ambayo ilimsababishia kifo.
Asante sana.
Ndio.
Na poleni sana.
Ndio, asante.
Kama kawaida mimi naitwa Mskambi na tutazidi kupiga mastori na mmoja baada mwingine. Huyu hapa alikuwa ni babu yake na mtoto, na sasa hivi tunakwenda kupiga na baba mtoto ambaye anafahamika kwa jina maarufu kama Kongole. Yeah.
Nakuhitaji kidogo. Hapana. Yeah. Karibu la zangu. Yeah. Inakuaje?
Kama kawaida.
Uko poa?
Poa kabisa.
Harakati.
Ah, mzuka.
Unamkanyaga mwenzio, sogea kidogo kwa hivi. Hiyo unajua inabidi tuheshimishe jamani.
Hii ni udongo tu yani. Lakini inaweza kuwa kaburi, kaburini.
Au sio? Okay. Kwanza tungependa tukufahamu kwa majina kwa urefu zaidi. Hivi naitwa nani?
Kwa majina naitwa Congole Dollar. Naishi Otrua Witi Vende.
Okay. Ya, labda tungependa tuelewe kidogo kuhusiana na historia fupi ya maisha ya mtoto wetu ambayo tunamuenzi kwa sasa hivi.
Maisha ya mtoto
Kwa ufupi ya.
kwa ufupi, mtoto kama tuko hapa ni kwa sababu ya kujenga makaburi ya mtoto.
Yeah.
Na ba mtoto ndo mimi. Ya maisha ya mtoto na historia ya mtoto jinsi alivyoishi duniani. Mtoto aliishi ni mwaka mmoja na miezi 8.
Okay.
Ikatokea ugonjwa, tukapelekwa hospitali, na mimi ndio nilikuwa namchunga kabisa mwenyewe marehemu hospitali. Kama alifariki, alifariki kwa mikononi mwangu mimi. Ikatokea kisa alifariki. Ilikuwa 2019 mwezi wa 8 ndio ilikuwepo.
Yeah. Okay.
Tarehe 20 na ngapi, tarehe 26 ndio ilitokeaga kabisa, ni mwezi wa 8 2019.
Yeah. Okay.
Yaani kipindi hicho bado tunavaa vikomo kabisa. Marehemu alifariki na kikomo chake mkononi.
Yeah.
Kabisa ni.
Yeah. Okay, poa. Labda tungependa tufahamu jina la marehemu.
Ja marehemu alikuwa anaitwa Gisle Bechu Mwene Bulongo.
Yeah, Gisle.
Bechu Mwene Bulongo.
Okay. Labda katika muda mfupi ulioishi naye, unahisi ni kitu gani zaidi alikuwa anapenda marehemu?
Marehemu alikuwa anapenda kucheka sana, alikuwa mcheshi sana.
Yeah.
Alikuwa mkarimu sana. Kuna wengine watoto walikuwa watata watata, lakini yeye kwa ile utata alikuwa mkimya mkimya sana. Alikuwa ni mtu mwenye akikaa sehemu anamuona kabisa huyu yuko serious huyu. Hataki mchezo, alikuwa hataki black black sana.
Okay.
Alikuwa ni mtu fulani akiona kabisa yeye akikua huyu atakuwa ni jembe mwa matata sana.
Yeah.
Nilikuwa najua huyu bwana huyu atanilisi.
Atakurisi.
Atanilisi sana kwa sababu mimi mwenyewe sipendaki black sana.
Au sio?
Nacheka sana lakini mambo ya black black sana hapana.
Nakubali sana.
Sasa niona huyu bwana kabisa kisi nilikuwa namuona makarimu yake huyu bwana angekuwa jembe mkubwa sana.
Yeah.
Na nilikuwa nampenda sana.
Yeah.
Sasa ndio mtoto wangu wa kwanza duniani toka nizaliwe, ndio mtoto wangu wa kwanza.
Yeah.
Nilikuwa nampenda sana tena sana. Na ndio maana nikaona haiwezi pita. Hii kaburi lazima niijenge ya mtoto. Niijenge kwa sababu hiyo hapa ni kumbukumbu kubwa sana. Kipindi alifariki kuna baadhi ya watu ni wako Kongo na watu wako nje na kufika kama kwa msiba wake. Lakini siku wakifika hapa kambini Nyarugusu itabidi waje waone kwenye mtoto alizikwaka. Na mazingira ukiangalia kaburi nyingi sasa ziko napotea kama kisi unaona hivi.
Yeah.
Kesho kesho kutwa ingekuwa bahati kwa sababu mitaro imetengenezwa. Lakini bila hivyo ile kipindi cha mbele maji ngana pita. Baba kaburi kabisa mingi zilipoteaga sana.
Sawa. Labda una neno lolote la kuambia vijana wenzako, pia mashabiki wa Alexander TV.
Mbo Alexander TV mashabiki wangu kwanza. Na watu wananifuatiliaka na watu wananipendaka. Juu niko na watu wengi wananipendaka sana. Na wananichukia ndio wadogo. Na kama ni wadogo wale wanaonipenda kabisa, hadi ukinisemea vibaya, mwanipendaka yupo atakupiga na kama uko na nguvu. Wala ukikuwa na nguvu utampiga lakini utapata shida. Juu na mimi nikijua sio mtu alikuwa kuongelea mzuri jamaa akampiga juu akusifia, maana naona unapata kesi na mie hivi. Alexander TV naipenda sana. Naipenda sana, naona napenda mashabiki wote wa Alexander TV. Ni TV niko hapa na tuspy sana. Ya tunaipenda sana na inavimbua vipaji sana ya watu na inasaidia watu sana. Kwa sababu kuna TV nyingi sana kambini, lakini TV ya kwanza na mimi ni mshabiki wenu wa kwanza na wafuatiliaka sana tena sana. Yaani mimi nikifungua data ya kwanza Alexander TV ya kwanza kuangalia, maana mjivi yangu moja mnakula kama wisa MB. Hizo zingine zote ndio wengine sana naanza angalia sasa. Na kitu ya kuinspire vijana wenzangu kuonyesha kama nakuambia kitu, ukitaka kufanya kitu fanya, kama uwezo uko nayo fanya. Hapana sema masifa ule alifanyia masifa jua na nini aliharibu franc. Hapana, mimi nilifanya kitu.
Na wewe kama uko na uwezo kijana mwenzangu, naona mimi niko na uwezo wa kufanya hicho kitu. Na mimi niko na franga, na mimi mtoto wangu pale. Ujenge kaburi ya mzuri ya kuzidi ya kwangu ya mtoto wangu. Ndio itakuwa ni kaburi ya mzuri sana. Kaburi ni za mingi hapa, lakini itakuwa ni kaburi ya mzuri sana tena sana. Na kila mtu atakuwa anaangalia ni kaburi. Na gharama ile hapa ni kweli Kongole walisema. Na ule wataweka ubishi auliza tu kwa jenga makaburi kwa na dépenser ngapi. Ndio kupiga gharama mzima, kula kila kitu, maka ukia wote full stop, kila kitu complete mpaka kila kitu uje kuenea. Ni franga ndio ilienda. Na kama ni franga ndio ilienda, na kama unakuwa na uwezo na ufanya hivi na wiki na wewe media kama yuko pale, mimi yuko pale Alexander, waite na wewe wakuoji. Ni watu wa support hapa na sio bure. Walifika hapa ni kwa sababu ya moja mbili tatu. Wanatusaidia sana na kwa sababu ya upendo na heshima, sisi tunao heshimu na hivyo tunao support Alexander TV na watu support, lazima waje tufanyie kitu kama hiyo.
Yeah.
Yeah, na shauri vijana kwa sababu inspire vijana.
Yeah.
Mimi ni kijana, sio mkubwa sana, ila matukio yangu ni mengi sana. Kwake natendaka kwake maneno maneno tu.
Yeah.
Natoka franga na ukileta ubishi nakwambia ukitapizana mimi tutapizana kwa matendo. Kama leo naonyesha franga kujenga kaburi ya mtoto wangu. Na wewe kama uko na uwezo kujenga na kaburi ya mtoto mshafishi. Sasa kitu kwa tani inspire kwa sababu kuna baadhi ya watu wako Ulaya na wengine wako hapa Afrika wanashindwa kujenga kaburi za watoto.
Yeah.
Sasa na inspire vijana, tukumbuke ni watoto wetu hao. Vijana wengi sana huko narudi hapa kambini. Na kama uko narudi kambini na utasikia seme nilifishaka tu wawili mkambi. Lakini hajawahi kujenga hata kaburi ya mtoto huyu hata mmoja. Na kila siku narudi mkambi. Na ni kizuri sana kama mimi nimejenga. Hata niende wapi? Hata nizeeke, jitaandikwa jina pale na picha itawekwa mtoto ya mzuri sana.
Yeah.
Hata niende wapi nikirudi hapa nakia kuonyesha hapa. Hata wadogo zake tulisikia kaka yetu wa kwanza alikufia mkambi Nyarugusu.
Yeah.
Tukwenda Bulaya wote. Kwa sababu dada yake na ndugu yake wengine yuko Bulaya na mama yake yuko Bulaya. Kesho kesho atapenda akirudi watoto bado sio komala, watakuwa angalie kaburi ya mtoto. Tuangalie kaka yetu kwa alizikuwaka. Tulisikia kaka yetu alikufaka. Tuangalie kweli kaka yetu hapa pale. Watoto wataangalia, watapalilia, kama ni maua wataleta pale kama kawaida. Lazima kiangalia. Sasa kama ukujengaka, kesho kesho kutwa itapotea, utakiangalia wapi? Na ni udongo hiyo. Na tuziki na sanduku ya chuma, ni mambao inaozaka. Na ikioza na ule ni binadamu, ni udongo. Kesho kesho kutwa akisikia balizikia huko mwingine, hauzi jua. Utajiuliza maswali, kaburi yangu ilikuwa pembeni na mtu fulani kufaka hivi, ni utaangalia lakini yako iko tena. Unakiangalia kaburi ya mkubwa juu kwa pana, ule mwiko na uwezo wake alijengaka. Sasa wewe kama kijana, na washauri vijana wenzangu na wazee pia wajitahidi sana wajengee watoto wachanga makaburi.
Yeah.
Sana tena sana. Sana tena sana wajenge, na wasitiza kabisa wajenge kaburi ya watoto ili tuangalie muda wa siku hata tukirudi tuko nafanya sehemu nzuri. Ndio pale hata majani ikiota itazunguka tu pale unaongelewa hapa. Niko naweza kupanda maua pale ya mzuri sana. Niko naweza kuleta maua ya mzuri na nunua ya bei mduka. Lakini naweka pale. Sasa kukaburi ya udongo wewe utaweka kwa maua. Ingali kama hivi hajajengea hawezi weka maua. Lakini kama ni hivyo utaweka kwa maua ya mzuri sana. Unaweka maua pale, utaweka nini? Vizuri sana.
Yeah.
Yeah, na uwezo ingekuwepo ningemwekea hata mataa pana kasula kake. Mwanga kwa la sehemu ya mwanga mzuri sana.
Yeah.
Na kapisini kake pale.
Yeah, nakubali sana. Yeah.
Lakini kwa sababu ndio hivyo na serikali hapa ituruhusu na hali mazingira ya mkambi, hamna shida.
Yeah.
Ndio tunajua wezi ni wengi. Unaweza weka leo kesho kesho kutwa inaibiwa katika sola, kabetri kanaibiwa. Sasa hutaachia hivi hivi.
Yeah.
Lazima waache.
Yeah. Kabisa. Asante sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi na Thomas Kambe aka 4G tuliupiga mwingi na my brother hapa. Yeah. Anaitwa Bechu au sio? Jina lingine anaitwa nani?
Congolais dollar, madeso ya bana, mashine ya franc.
Yeah, niko na Congolais Dollar. Tulipiga naye mastori mengi kuhusiana na swala hili au mpango mzima ambao uko hapa siku ya leo wa kujenga kaburi ya mwanaye, au sio bana?
Alexander TV for professional update.